Ni jambo zuri sana na ni jambo la kuigwa kwa sababu Dodoma ilikuwa ni sehemu ndogo na watu wengi walikuwa ni wanajuana. Yaani kwa kipindi hicho watu wengi ambao wanatoka out, wana enjoy, wana nini, lazima umjue mtu. Yaani lazima mjuane. Kwa hiyo kuwaunganisha watu pamoja na kuandaa event kubwa kama hii, kufanya vitu ambavyo walivyofanya leo, michezo, dua kwa wale waliotangulia, pamoja na kutoa kwenda kula chakula hospitali na kutoa misaada, ni jambo zuri sana la kibinadamu, lakini anaweka watu pamoja, anawakumbusha kwamba hii Dodoma ya kwetu na tunahitaji kuwa proud nayo na ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo ni kila Mtanzania anayekuja Dodoma lazima ajue kuna malejendari wa Dodoma ambao ndio msingi wa Dodoma. Dodoma ukiangalia watu wengi wazawa wameondoka ondoka, wamesogea pembeni pembeni, lakini bado wapo watu ambao wamezaliwa Dodoma hapa hapa na wamekulia Dodoma, wamesoma Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, na leo wengi tumekutana hapo, mimi nikiwa ni mtoto wa mwana Dodoma na mimi ni mzaliwa wa Dodoma pale Bahirodi. Kwa hiyo tuna fahari kuwa na mbunge ambaye anawafikiria wananchi wake, anafikiria majumuisho, anafikiria umoja wa watu wake. So it's very nice. Nampongeza sana kakaangu Mavunde, aendelee kufanya kazi, sisi tuko nyuma yake, na wanadodoma leo wamesema wanaenda kumsupport ifikapo mwaka kesho 2025, na mimi nawaomba tena tena na tena muendelee kumsupport kaka yetu na msije mkajaribu kitu ambacho hamjawahi kuexperience. Ni bora mwenenu wa Dodoma ambaye ni Mavunde ameonyesha nia ya dhati, ameonyesha mapinduzi makubwa, yuko kila sehemu, anafanya mambo mengi sana ambayo kusema kweli anahitaji sifa, anahitaji tumpongeze kusema kweli. Asante.
Tunafahamu wewe ni moja kati ya malegend wa Dodoma kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Mmoja kati ya icon ya Dodoma ni pamoja na wewe, wakina Jebi, wakina Bushoke. Unaona ni kwa namna gani ambavyo mnapaswa kufanya zaidi na zaidi kwa upande wa wasanii ili nao pia waweze kuinuka? Tumeona amewagusa watu wa kwenye mpira, kuna Ndondo Cup na nini nafanya hivyo. Unaona ni kwa namna gani unatamani zaidi mheshimiwa aweze kugusa zaidi kwa upande wa wasanii wa Dodoma ili waweze kunyanyuka?
Mavunde amekuwa akifanya hivyo kwa wasanii wa Dodoma. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, na hata akiandaa events za masuala ya mwenge na nini, anaoita wasanii wa Dodoma. Yeye ni fahari yake, hata kama ataita msanii mwingine wa nje basi ataita wasanii wa Dodoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo anapaswa sana kuliendeleza na kuliboresha zaidi na zaidi na kutengeneza wasanii wapya wa Dodoma ambao tutakuwa pia fahari yetu. Yes.
Pengine mheshimiwa, ukiwa kama legendary wa muziki, uliwahi pia kufikiria kufanya kitu kama hiki?
Sijawahi kufikiria, lakini kwa sasa baada ya kuona kitu kama hiki kizuri, kizuri huigwa. Kwa hiyo huenda nikafanya na mimi.
Mheshimiwa, leo ushiriki wako umekuwa ni moja kati ya chachu ya kulifanya tamasha hili liwe zuri. Kwako wewe unalichukuliaje?
Nalichukulia kwenye ukubwa sana kwa sababu familia yote ya Wanadodoma iko hapa. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kufurahi na watu, na wakafurahi na wabunge wao vile vile, na wakawa proud na wabunge wao.